Jina ni Simon Laizer, mwenyekiti halmashauri ya wilaya Longido. Leo tumefanya kikao chetu, mkutano wetu wa budget ambayo imekidhi matarajio ya wanalongido kwa ujumla. Ni bajeti ya bilioni 30 milioni 900 na pointi, na tumekusudia kulenga maeneo ya kufungua barabara ili wenzetu wa TARURA waweze kutumia na kuweka kwenye bajeti yao na kuweka kwenye mtandao wa barabara. Lakini vile vile tumelenga maeneo ya shule zetu za msingi, pia tumelenga maeneo ya shule zetu za sekondari. Lakini vile vile kikubwa zaidi ni uboreshaji wa ukusanyaji wa mapato. Na katika bajeti hii ambayo tumeipitisha leo kama baraza la madiwani, ni imani yangu kwamba tutatekeleza kwa 100%.
Tumepata ushauri kwenye vikao vyote vile vya nyuma hata hiki cha leo, kwamba tumepata ushauri mwingi, lakini ushauri ambao naamini kwamba mwisho wa siku tutaenda kuuzingatia, na tukizingatia utaenda kujibu changamoto walizonazo Watanzania katika eneo letu hili la Longido.
Kwa majina naitwa Alois Ruben, diwani wa kata ya Mondarara. Awali ya yote ni mshukuru mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Longido kwa kibaraza ya leo full council ambalo tumepitisha bajeti ya mwaka 22/23, na tunampongeza kwa namna ambavyo bajeti imekuja na namna ilivyochakatwa kwenye kabati. Ni kweli bajeti yetu inaonekana ni finyo kulingana na changamoto zilizopo Longido, lakini kwa asilimia kubwa inaonekana kwamba itaenda kujaribu kupunguza yale matatizo ya muda mrefu, hasa kwenye bajeti ya TARURA ambapo tumepewa fedha nyingi na inaonekana itaenda kupunguza kero za barabara katika maeneo mengi na imegusa katika wilaya yetu kwa ujumla. Lakini pia kwa upande wa bajeti ya maji tumetengewa bilioni 29 na point, ambayo kimsingi ni miradi mikubwa, huenda ni mara ya kwanza kupata bilioni 29 kwa mwaka mmoja kwa bajeti ya maji. Kwa hiyo itaenda kutupunguzia kero za maji katika maeneo yetu, na ukizingatia Longido maeneo mengi ni kame, kwa hiyo itatupunguzia mzigo mkubwa wa kutafuta maji na watu kwenda mbali. Kwa kimsingi, kwa ujumla bajeti yetu leo itaenda kutupunguzia mizigo ya wananchi ambayo tumekuwa tukilalamikia kero za muda mrefu, na tunaipongeza serikali yetu kwa sasa. Tumeona mchango wa tozo kwamba imeenda kufanya kazi kwa sasa tumeona mchango wa tozo kwamba imeenda kufanya kazi na imetatua kero nyingi hasa kwenye masuala ya barabara zetu.
Tunaipongeza serikali yetu na imetatua kero nyingi.
Ni dhahiri kwamba miradi iliyopendekezwa na tuliyopitisha leo imegusa au imejikita katika wilaya nzima ya Longido. Ukiangalia miradi ya elimu sekondari, miradi ya elimu msingi, kwa kweli wataalamu wetu wamejaribu kugawanya, na si kwa ujumla kama baraza la madiwani tumepitisha kwa sababu tumeona ni sahihi kupitisha, kwa sababu itaenda kutatua changamoto ndani ya jamii yetu na katika taasisi zetu za elimu.